Habari mpenzi mtazamaji wa Discipline TV, ni heri wa afya na wazima. Miaka mingi imepita, siku nyingi zimekatika. Sasa leo tuko tena kwa mara nyingine mwaka huu 2024 katika Discipline yetu TV. Sina mengi ya kuongea, lakini katika viwanja hivi leo tupo hapa, tuna machache ya kuambia vijana wetu na kuwauliza kadha wa kadha. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipo na mwanachama wa Discipline Brand. Habari yako?
Salama salama, vipi mtangazaji?
Mi mzima wa afya kabisa. Wapenzi watazamaji wangependa kukufahamu kwa majina zaidi.
Kwa majina naitwa Hamisi Abedi almaarufu kama Anjimba Mtambo.
Anjimba Mtambo. Anjimba Mtambo, wewe kama mwanachama wa Discipline Brand, mna malengo gani na Discipline?
Sisi kama displini, nikizungumza kwa niaba ya wanadisiplini yote, mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Discipline Brand, na mimi kama ni mwenyekiti wa taasisi, sisi kama displini, nawasemea vijana wenzangu wote, sisi kama sisi tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri. Pia vile vile nadhani hatutaki kuongea mengi sana, ila sisi kama ninavyosema na kauli mbiu yetu ya displini safari hii kwamba muda utaongea.
Muda utaongea. Kwa hiyo 2024 hii tunatarajia mambo makubwa sana.
Yeah, of course, nadhani tujiandae. Tujiandae vizuri kwa watu wote ambao ni wanachama wa displini hii, watu wote waje washughulike na displini hii, kwa sababu sisi kama displini tumejiandaa vizuri. Hatuwezi kuongea sana kivile, ndio maana sisi sio waongeaji. Sisi sio waongeaji, tumejiandaa vizuri, ndio maana nasema mwaka huu 2024 Mwenyezi Mungu akileta kheri, inshallah mwezi ujao nadhani itakuwa ni jambo la muda, tukusubiri muda uongee, tuzihirishe kuwa sisi ni kina nani na wao wengine ni kina nani.
Vipi kuhusu Discipline Festival 2024, jamii imelipokelea vipi hili jambo?
Kwa sisi na jamii nzima ya hapa wamelipokea vizuri. Sisi kama unavyoona sisi ni discipline, na wengi ukituona hapa wanaweza kusema ni vijana, na wengi wao wanaweza kusema kuwa ni wa kiume, ila pia sisi tupo na kina mama. Kuna kina mama zetu walotulea, tunashirikiana nao kwenye hali moja na yani hali yote ile, iwe ya huzuni, ya raha, furaha, baya, zuri, lolote. Tunashirikiana nao na hatutengi kwa namna yoyote. Tuko nao kwa kila hatua. Wao kama wao tupo, tumelifikishia hili swala, wamelipokea vizuri. Wamama zetu tunashukuru pia, na hata uongozi wa mtaa umetupokea vizuri, uongozi wa serikali za mitaa nayo uko safi, uongozi wa kata hii ya Chamwino umetupokea vizuri, mpaka uongozi wa juu pia mkoani, naweza kusema manispaa nzima Morogoro mjini imetupokea vizuri.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza hapa, huyu ni mwenyekiti wa Discipline Brand alivyoweza kusema kwamba wamejiandaa vizuri kabisa na kwa fasaha. Kwa hiyo tunatarajia 2024 kutakuwa hapa na balaa zito, na hilo balaa ese halitoelezeka. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana watazamaji wa Discipline Brand. Kwa majina mimi naitwa Abduli Hamisi.